Kazi kubwa ya kuondoa magogo katika mto Kikuletwa unaomwaga maji yake bwawa la Nyumba ya Mungu imeanza kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali na wananchi, na eneo zaidi ya meta za mraba 250 za magogo yameondolewa. Mto Kikuletwa ndio unaounganisha mkoa wa Kilimanjaro na Manyara na unaunganisha mito yote kuanzia Karanga, Weruweru, Kikafu kwa mkoa wa Kilimanjaro na Themi, Nduruma, Usa na Mbuguni mikoa ya Arusha na Manyara. Magogo hayo yaliyotolewa na mafuriko kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha yamesababisha maji kushindwa kupita katika mkondo wake kutokana na kuziba na maji kuingia katika makazi ya watu eneo la msitu wa Tembo. Akizungumza na Mwananchi Digital, afisa mtendaji wa kiwanda cha kuzalisha sukari TPC anayeshughulikia utawala Jafari Ali alisema kazi hiyo inashirikisha TPC, bonde la maji Pangani na mamlaka za serikali. Kwa mujibu wa Jafari, wananchi wa vijiji vya msitu wa Tembo na Kirungu ambao ni wavuvi huingia na mitumbwi na mikasi ya umeme maarufu kama chainsaw na kukata magogo vipande vidogodogo na kufunga kamba kisha kuvutwa nje. TPC wametoa msaada wa kamba zile kubwa kwa ajili ya kufunga magogo ili yaweze kuvutwa, na pia imetoa msaada wa chakula kwa wananchi wanaofanya kazi hiyo, huku mamlaka ya bonde la Pangani nao wakitoa msaada wa chakula. Mwananchi Digital inakusogezea hali ilivyo katika eneo hilo na tazama namna kazi ya kuondoa magogo hayo inavyoendelea.
Shughuli inayofanyika hapa ni kutoa magogo mtoni.
Ah, yule mmoja ndo amejifunga bado.
Yule anaenda kugota pale.
Anaenda kudaka le mti.
Linachiki linapopanda.
Ah, sasa lipite mbali. Sasa najua kuogelea.
Ameenda.
Nani?
Alafu sijui maji yameongezeka.
Ni kwamba sasa si anaanza kutembea?
Ah, yeye alivyoachiwa huko.
Si alikuwa ameblokiwa maji.
Ni eneo la mto na huu ni mto, lakini kwa sasa maji yanapita chini na juu ni magogo, lakini pia kuna magogo mengine ambayo yako kwa chini, na ndio maana maji yanapata wakati mgumu kupita maeneo haya. Hatimaye maji yanatafuta njia nyingine na kuweza kupasua kingo za mito.
Ndio la mto Mungu.
Baada ya kufyatua magogo yalikuwa kizuizi, na sasa uchafu unaendelea kusogea. Kasi ya maji imeongezeka na sasa uchafu unaendelea kusogea.